Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee kila balaa, atutatulie kila matatizo. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, walokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Tuko katika kuelezea hotuba yetu sababu zinaosababisha matatizo na balaa. Na watu katika kutazama sababu, kila mmoja ana mtazamo wake. Kuna wanaoona ni watu kutangamana, kuna wanaoona ni watu kula vitu ambavyo kwamba ni vibaya, vitu ambavyo kwamba vina sumu. Kila mmoja tatizo hulitazama kwa mtazamo yeye anaotaka, ikiwa aona hana wa kuweza au sehemu ya kuweza kutegemea kuangalia ni nani anastahiki kumwelezea tatizo la sababishwa na nini. Kuna wanaotegemea madaktari, watawauliza madaktari. Kuna wanategemea wachunguzi, watawauliza wachunguzi. Lakini sisi Waislamu tuna nguzo ambayo kwamba ruknan ghaira munhadimi, nguzo ambayo kwamba haivunjiki, nguzo ambayo kwamba la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ambao tumetakiwa mimi na wewe tukipatikana na jambo lolote, kabla ya kutaka kumuuliza mwingine yoyote, mwanzo tuangalie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam azungumzia nini kuhusu tukio kama hili. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu, ndio hapo Mwenyezi Mungu alipotutaka turudi katika Qur'ani, turudi katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na utaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipigania sana kumjenga mwanadamu kifikra, kumjenga mwanadamu kiakili, kumjenga mwanadamu kisaikolojia, kumjenga mwanadamu kiruhia, aklania na nafsania. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukisoma tarehe, ikiwa wewe umewahi kuisoma sera ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, utakuta kwa miaka 23 ya utumi hakuna project ambayo kwamba yeye aliwahi kuitengeneza, labda ikiwa iko ni msikiti wake wa makuti, pia za migogo ya mitende, sakafu ni safu nakhil, ni makuti ya mitende, basi ndio project peke yake. Lakini aliona kwamba mwanadamu ahitaji kujengwa kiimani, ahitaji kujengwa kifikra, ahitaji kujengwa kiitikadi, ahitaji kujengwa kiutulivu. Nakumbuka kuna mkutano nilialikwa hapa Mombasa juzi, mkutano wenyewe wa kisiasa, lakini wakanitaka mimi niende nikazungumze kama kiongozi wa dini. Ni chama katika zama fulani ilikuwa chataka kuwakwa, kuwekwa, kubuniwa, ili kile chama kiwe ni sababu ya moja ima kuleta umoja na kuondosha matatizo tulionayo. Wakanipa mimi nafasi ya kuzungumza, lakini kwa bahati yalikuwa mazungumzo yangu hayaafikiani na matakwa yao, na wao wameniambia mimi nizungumze kwa mujibu wa dini yazungumza suluhisho la kuondosha matatizo ni lipi, suluhisho la kufanya viongozi wasikilizwe ni lipi. Ikawa maneno yangu yalikuwa short and clear, nikawaambia maneno haya na yakoti. Mwenyezi Mungu kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye alotuumba, ilikuwa kiakili automatically atuambie mimi nimewaumba niabuduni, Na sisi tukawa hakuna option nyingine ila tumwabudu, ashatuumba. Lakini angalia Mwenyezi Mungu na utukufu wake na kuwa hahitaji ibada kwetu sisi. Sisi twahitaji tumwabudu kwa sababu twahitaji radhi zake. Wajua, mtu akikwambia nisikiliza, nifuata, nikubali, ni kuwa yeye a benefit, astafidi kwako wewe. Lakini Mwenyezi Mungu hakuna faida yoyote aipatayo kwa ibada ya mwenye kuabudu. Hakuna madhara yoyote yamfikiao kwa maasia ya mwenye kumuasi jalla jalaluhu wa ta'ala ta'azamatuhu. Lakini kwa kuwa ataka kutupa muongozo kwa kila kiongozi, muongozo kwa kila yule ambaye kwamba ajiita kwamba yeye ataka awe ana wafuasi, muongozo uwe ni hunu. Sawa wewe ni kiongozi ndani ya nyumba, sawa wewe ni kiongozi ndani ya shule, sawa wewe ni kiongozi ndani ya kampuni, sawa wewe ni kiongozi katika tabaka tofauti tofauti za uongozi. Sikiliza kwa makini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuelezea baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, liilafi quraishin ilafihim rihlata ash-shita'i was-saif. Hapa sipo tupatakapo, hapa ndipo tuanza mada yetu. Falyabudu rabba hadha albayt. Mwenyezi Mungu sasa ataka sisi tumwabudu. Sasa wewe ya Rabbi wataka sisi utuabudu, una kitu gani umetuwekea ambao kwamba twastahiki sisi tukusikilize, twastahiki sisi tukutii, twastahiki sisi tukufuate kwa kila utakalo? Akajielezea, falyabudu rabba hadha albayt, muabuduni huyu Mola wenu. Ana sifa gani? Ametaja sifa mbili, na hizi ndio sifa muhimu kwa kila kiongozi. Ukiona wewe ni kiongozi, ukiona wewe una chama watu hawakitaki, angalia haya mambo mawili yako. Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Hakikisha nyumbani kwaliwa milo mitatu kama kawaida. Hakikisha nyumbani watoto mke hawalalamiki na mbu, hawalalamiki na kunguni, hawalalamiki na panya, hawalalamiki na chochote, watakusikiliza. Lakini wewe wataka usikilizwe ndani ya nyumba, watu walala na ndaa. Usiku ukiingia, kila mmoja ana hamu, ana hofu, si huyo badala ya mbu na kunguni kutakuya na kunewe, hutosikilizwa. Huyu ni baba ndani ya nyumba, huyu ni mume ndani ya nyumba. Wewe kazini, hakikisha watu hawana ndaa wafanyikazi wako, hakikisha hawana uoga, sio taratibu milango haishikiki hiyo ina shoti. Watakuwa hawawezi kukusikiliza itakiwavyo. Nikawaelezea, nikaja tabaka tofauti tofauti, sitaki kurefusha. Nikawaambia hakuna chama kitaweza kuleta umoja, kuleta uwiano, kuleta kusikilizwa na kukubaliwa ikiwa watu walala na njaa, maskini hawapati chakula. Siku hizi, zamani tukisema watu hulala na njaa, siku hizi hulala na njaa na kiu, hata mai imekuwa hayanunuliki. Sasa nyinyi mwataka musitafute kwamba mutaita chama mkipeni jina litakalo, lakini kikiwa hakuna at'amahum min ju'in, angalieni njaa mumeweza kuifunga kiasi gani, kuiondosha kiasi gani. Wa amanahum min khawf, watu wanaishi vipi kwa amani? Nani anayetembea haogopi? Ukiitwa kwa nyuma uzidisha mwendo, manake hujui ni mwenye kipanga, hujui ni mwenye pingu. Hali zote mbili zimekuwa tofauti tofauti. Umekuwa hakuna amani, wewe uko ndani ya nchi yako, huwezi kusafiri time utakazo wewe, huwezi kwenda vile upendavyo wewe, hofu imetanda kila mahala, hujui walowekwa kukulinda kwa nini hawakulindi. Kama alivyoelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, itafika wakati mwanadamu atamwambia ya Rabbi, mimi sijui kwa nini nimekufa, manake nimeuliwa, hata sijui dhambi yangu. Bi ayi dhanbin kutilat, ngaule ni mwana mdogo alikizikwa. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam aelezea mtu mzima atajishtukia huko meshafika kikoani, na si kikoani kwenda kununua mbuzi, kikoani upande wa pili ule twauyua mwa nini? Muulize, ya Rabbi, nimeuawa kwa dhambi gani mimi, kwa tatizo gani? Jamaa amekuona na simu, kumbe simu yenyewe ya 2000 tu, akakutolea roho, beja kipanga cha nyuma ule umepekwa kikoani. Sasa kweli mimi nitakusikiliza wewe wakati ambako hujaniwekea amani?
Hujaniondoshea njaa, sina kila mikakati niiwekao mimi ya kuweza kusahilisha kupata riziki kwa tungwa chama kare, sijui sasa kuna caps, sijui sasa kuna sijui na nini kuangalia ubora wa tupa, sijui kuna ubora sijui ya nini. Sasa hona ubora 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 ubora, hatuwezi tena kuufikia. Tumekuwa tuna ubora wa njaa. Ubora ulioko sasa ni maisha tunaoishi sisi Kenya ni ubora wa njaa, kwa wingi wa kuwekewa sharuti, hichi chama hichi chama hichi, kampuni hii ni uzuliwa yulake, kampuni hii ni kampuni hii, ukawewe kitu ukikinunua kimepitia kampuni karibu 100. Kisha wewe wataka mimi niwe, wanaambia mimi faliabudu, kubali chama changu. Nitakikubali vipi na wewe hujaniondolea njaa? Nitakikubalia vipi hujaniwekea amani, peace of mind? Mitaa yote imeenea getu, utafikiri tuko Falastina. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka mpangilio mzuri, lakini tatizo watakao kuweka vyama, watakao kuwa waongozi hawasomi Qur'ani, hawamsomi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume alikuja aka kazi kubwa akarakiz, vipi nitawajenga watu wawe na imani juu ya Mola wao, wajue ni namna gani wakati likitokea tatizo wasikimbilie sehemu za kwenda kuchunguza damu sijui na kuchunguza nini na kuchunguza nini, wajichunguze wao kuna upungufu gani katika wao. China, nchi ya China zamani, ukisoma katika tarehe, kabla hawajajenga the Great Wall, lile kuta kubwa la China, ilikuwa ikivamiwa kila mwaka, huvamiwa kila mwaka, hushambuliwa. Wakaona suluhisho, tujenge nini? Ukuta, kwa mabilioni ya mapesa, manake ndio kuta kubwa lile ulimwenguni, kuta ambalo kwamba hakuna mtu aweza kufanya nini, kuuparamia, kuuthuria ule ukuta, akatatata mpaka akashuka upande wa pili, haiwezekani. Ikabaki sasa ni sehemu fulani, ukitaka kupita tukawaweka walinzi, tushamaliza. Wakaona wao suluhisho ni kuweka nini? Kuta. Wakaweka kuta. Mwaka waliweka kuta walivamiwa mara tatu. Ule ule mwaka waliweka kuta walikivamiwa kwa mwaka mara ngapi? Moja. Lakini ule mwaka waliweka kuta walivamiwa mara ngapi? He, jamanini, sisi tumeweka kuta litulinde, hili kuta ndo limekuwa huvuisha zaidi. Kuta licha kuvuya mtu hata tungu hawezi kuvuya. Ikabidi sasa kukaliwe. Weakness iko wapi? Mwanya uko wapi wa kuweza kupenyeza? Na ndio utaona sasa watu wasipopata watu wenye akili ya kisawasawa kuangalia mambo, wao henda wakatengeza barabara, kukatiwa mataa, kukatengezwa mabriji, kukatengezwa sijui yale ma flying over, lakini bado tatizo liko pale pale, hawajua tatizo liko wapi. Wakakuta sisi tumetoa pesa nyingi kujenga ukuta, lakini watu hatuwajenga kifikra. Wewe umetoa mabilioni mabilioni, maadui wamekuya, mlinzi wa kuta amempa dola 100 tu, pita. Sasa bilioni za pesa zimeshinda kulinda, zimeweza kuvundwa na $100 peke yake. Kwa nini? Kwa sababu huyu anayelinda wewe hukumjenga mpaka akajua namna gani aweza kuthamini nchi yake, kuthamini watani wake, kuthamini uaminifu aliopewa. Anaandaa yeye, ataketi miaka yote alindao hatopata dola 100. Yeye umepata wa kumpa dola 100, pita. Unidhuru mimi, sio ndo kudhuru ndani kisha utatoka, pita. Takufungulia ungie na nitakufungulia ufanye nini? Wachina wakaona hungia iye hawa na tuna walinzi. Kumbe wewe mlinzi hukumpa kile ambacho kwamba chalikuwa chatakiwa wewe umpe, awe atakuwa ni ajilinda mwenyewe kabla kuilinda nchi yake. Kwa hiyo wewe sengine usiseme mimi nimetengeza security nzuri hapa na nimetia kufuli na nimeweka na mlinzi. Hakikisha ule mlinzi umemjenga kiasi gani, ana imani gani kiasi cha kuweza kukulindia wewe. Wewe Una mali mabilioni, mlinzi wa mlipa 5,000, mekuya mtu mempa 300,000 au milioni 1. Bismillah, tawakkal ala Allah. Manake nkiketi hapa tafanya kazi maisha yangu, hii milioni 1 siipati. Na masala hayafungamani na pesa, masala yafungamana kumjenga imani mpaka yule aone kwamba mimi nimeaminiwa na natakiwa nitekeleze. Addil amanata ila man itamanak wala takhun man khanak. Mtume swalla sallam asema tekeleza uaminifu kwa alokuamini. Huyu ameniamini, vipi mimi nitaweza kutekeleza uaminifu? Kwa kuwa mimi nimejengwa kiimani. Nilipojengwa kiimani, imenibidi lazima na mimi niwe nani? Muaminifu. Sasa utakuta Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alijenga imani kwa watu, akajenga imani kwa kiasi ikawa kila mtu jambo lolote mwanzo angalia Mtume amesema, Qur'ani imesema, ikiwa si hiyo hasikilizi propaganda za huku na huku. Leo Waislamu tumekuwa marjii yetu ya masikitiko makubwa. Shirika fulani limetangaza, shirika la hali ya wedha imetangaza watu wasipiane mikono. Haya, bwana wametangaza. Sasa huku Mtume swalla sallam atuambia tasafahu yadhhabu alghilla ankum, mukisalimiana chuki zitapungua, zitaondoka kwenu nyinyi. Huku atuambia mukisalimiana mutatiana korona. Tushike upi sasa? Tuko hapa. Hawa watuambia mukisalimiana mutatiana korona. Hawa Mtume swalla sallam atuambia mukisalimiana mutaondosheana chuki. Tumshike upi? Angalia wewe wamuamini upi? Wewe wamuamini upi? Kama imani yako nitakuwa ni imani ya ule Juha. Juha siku moja alipatikana na maradhi ya kisaikolojia, na haya ndiyo maradhi mabaya sana siku hizi. Hospitali nyingi za kisaikolojia na hawana lolote, wataketi wakuboboshe utoe lomo ndani, kisha kwambia ah, basi nenda, huna neno, senti tu umeshazitoa. Zamani watu walikizangia mtu mwenye akili, shekhe makini, akienda kwake akakupa na uradi ngashikilia kadhaa kadhaa. Siku hizi mwate akaona na daktari wa kisaikolojia, kila mmoja ana maradhi ya saikolojia. Sasa huyu Juha maradhi yenyewe alomshika alikiitakidi yeye ni mtama. Huyu mtama tunene mtee, kila mmoja huyu, manake mtama siku hizi ni wengi hawauyui. Mchele yeye alikihisi ni mchele. Sasa akimuona kuku ukimbia kwamba kuku asije akafanya nini, akamla. Tuko hapa, kimuona kuku yeye kuketiki. Lau ukiana kuku hapa msikitini ni yeye atoa khutba mbio nini, asije akanila bwana, mimi ni mchele. Haya, sasa wewe ni mtele gani wewe? Angalia wewe una mikono na nini. Sasa akapambana na hoyo daktari wa saikolojia akamueleza mpaka Juha kakinaya, akasema mmekubali kuwa mimi si mchele, lakini je, kuku atakubali kuwa mimi si mchele? Mimi mmenikinaisha. Sasa nataka na mtu aende akamkinaishe na yule nani kuku, amwambie bwana yule, kuanzia leo wewe jua bwana, hufai kumla, si mchele yule mwanadamu. Sasa mimi nimekwambia hawa watasema hili na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema hili, wewe utakubali lipi? Chaguo la rudi. Utanambia nitachagua Mtume, lakini ni kweli utachagua Mtume? Wenzetu leo, kabla sijaja hapa jamani, pigia simu anaambia wako Qatar, msikiti wameambiwa wafungue kabla Ijumaa kwa robo saa, kwa sababu watu hawafai kupambana muda mrefu msikitini. Hawa wafikiria ni msikitini, hawafai kuendelea mpaka sijui hili janga likiendelea mpaka wakati hono wa mipira watakuwa iye. Maana kuna nchi kama Ireland, kama Italy wamefunga, hakuna kwenda kazini, hasa kwa watoto wadogo, hakuna maskuli, hakuna skuli, na hata maduka wamekubali supermarket fulani. Sasa mambo yameingia mpaka nyumba za ibada. Sasa nyinyi mtamlilia Mungu wapi? Ikiwa kwa Mungu pia ingia haraka haraka, toka yao. Hapa kuna Waislamu ya Rabbi Stara, sijakachemua moya hapa, mutaona watu bismillah, kila mmoja atazuia pua, badala ya kukwambia alhamdulillah yarhamukallah, atakuwa balaa, kila mmoja ule amechemua. Ni sisi Ni sisi ambaye kwamba Mtume swalla sallam atuambiaje, la adwa wala tira, hakuna kuambukizana wala hakuna mambo kurusha njiwa akaenda upande wa kulia mambo mazuri, njiwa akaenda mambo upande wa kushoto, jambo lako si zuri usilifanye, likatazwa katika sharia. Lakini leo hapa mtu sasa hivi, zamani alikuwa akichemua mara kila mtu alhamdulillah, lakini sasa akichemua balaa hapa pale mahala kila mmoja ataogopa kupagusa. Tujenge thika billah, imani. Sasa matatizo kama sisi Waislamu tulielezea jambo moja siku ile kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia Makureishi, aliwaambia Muhajirina mambo matano, naomba Mwenyezi Mungu awajalie yasiwakute, musipate mtihani wa mambo hayo. Lakini hawakuelezea haya matatizo, ila kila tatizo alilielezea husababishwa na nini. La kwanza tulizungumzia lam tudhhiri lfahishatu, zinaa haidhihiri. Sawa nkudhihiri kwa kutendwa, sawa nkudhihiri kwa kusemwa, sawa nkudhihiri kwa kuangaliwa, na hali zote tatu ziko. Zamani ilikuwa Mombasa ukiambiwa sehemu za wazinzi, muumisat, wanawake wachafu, malaya sehemu fulani. Siku hizi kila sehemu ukisimama utampata. Nasallallahu salamata wal afia. Yani imekuwa kawaida. Na ajabu ni kuwa serikali wana kitengo wamekikubali cha kupambana na AIDS, lakini hawana kitengo cha kupambana na hawa wanaoeneza uzinzi. Manake yule mwanamke anasimama pale barabarani, hakusimama kwamba ukipita atakugawanyia tasbihi wala akupe neno zuri kabisa. Hata nakumbuka kiswa cha bwana mmoja alisimamishwa na gari na wanawake hawa, akamwambia vipi? Akamwambia fiti, sasa si twende leo ukaenjoy na mimi, nitakustarehesha usahau mke wako. Akamwambia huwezi kuweza kunifanyia kama anavyonifanyia mke wangu. Akamwambia mke wako anakufanyia nini? We njoo leo. Akamwambia mke wangu kitu kikubwa anifanyiao ni free of charge, waweza kwenda huko? Subhanallah, yani hatagui wewe, we pita na ziemba zako pale na majuba yako atakushika. Sasa hawa mumewafikiria jambo gani? Namna gani hawa mtawatoa katika matatizo? Manake si kila afanyao ya leo fanya ni starehe, wengine miskini ni dhiki, wana watoto wataka kuwasomesha, wana watoto wataka kuwalisha, hana alternative. Hatumwambii uko kwenye sawa, lakini sisi tuliokuwa kwenye sawa tumewafikiria vipi? Na siku hizi wewe pita, angalia wenye mashuga ni wingi kushinda. Sawa wawe ni kweli wa mashuga, sawa wawe si kweli, lakini lile jina wakionekana kwenye mashuga huambiwa wazinzi wamekuwa ni watu gani? Waislamu. Sisi Waislamu tumefikiria nini? Viongozi wa Mombasa wote ni Waislamu, wamewapangia mikakati gani watu kama wale? Kwenye kura watakwenda kuwaambia. Sasa hivi si jukumu lao, ni jukumu la mashekhe. Shekhe akionekana pale, siambiwa yeye shekhe miskini la haula. Muone shekhe amesimama pale asema shekhe sijui humwinda nani yo hapa. Jamani, ni matatizo haya, kwa nini yasifikiriwe? Sasa Mtume swalla sallam asema janga kama hili likidhihiri, subirini. Sisi huona wao utapata ukimwi ha. Yeye akiwa ameandikiwa hakuandikiwa, lakini atatuletea na sisi, kwa sababu Mtume hakusema yule atakayekufanya. Lam tudhhiri lfahishatu fi qaumin, sikia hadithi uzuri, fahamu lugha ya Kiarabu. Hakutudhihiri kwa umma tendo la zinaa hata ya'lu biha, hata yu'linu biha, mpaka walitangaze. Kawa sasa kuna maskani, kuna sehemu, kuna mitaa maarufu, ndio tangazo hilo. Leo yoyote akiingia Mombasa akitakuulizia sehemu ya wazinzi ataambiwa kuna tangazo, hakuna. Hata nakumbuka kuna mji katika miji, katika ndia yao ya kutaka kukataza mabaya walitoa post harakati sijui pinga mashoga, mfano namna hiyo. Wale walotolewa zile posti wakasema tulikuwa nationally, sasa tumekuwa international.
Sababu alikuwa hakuna ajuae, lakini sasa mumeweka posti kila mahala, imekuwa ni advertisement mumetufanyia. Subhanallah, yani nyinyi mwafanya angalau wao waone haya, wao waona nyinyi mumewafanyia nini advertisement. Na ndio ukaona mambo kama haya hata kuzungumzwa hayafai. Na ndio Mwenyezi Mungu alipoitaja zinaa alituambiaje? Innahu kana fahisha. Unajua maana fahisha? Fahisha katika lugha ya Kiarabu, ma tafhushu lkalamu bihi, ma tafhushu lkalamu biha, ni kila kitu ambacho kwamba hakifai kuzungumzwa. Innahu kana fahisha, ni jambo halifai hata kuzungumzwa. Hufai wewe mahala umekwenda hakuna mambo kama haya uanze kuambia hey, jamanini kuna na hatari ya nini sijui kuba, utaanza kuleta masala mengi. Innahu kana fahishatan wa saa sabila. Sasa likianza kudhihiri, tusubiri, kutaleta taun wal auja, na maradhi ambayo kwamba hayakuwa zamani, huenea tu. Hili ni moja. Jingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, walam yanqusul mikyala wal mizana illa ukhidhu bisinina wa shiddati almu'na wa jawri sultani alayhi. Watu hawatopunguza almikiala wal mizan. Zamani vipimo vilikuwa ni aina mbili, ima kitu kipimwe kwa keli au kipimwe kwa mizani, yani ima kwa kilo au kwa lita, kwa lugha ya sasa, si ndio? Sana twapimia vitu vya maji maji vitapimwa kwa lita, vikavu vikavu vitapimwa kwa kilo. Sasa watu hawatokuja wakapunguza ikawa kilo siyo ile kilo na lita siyo ile lita, si tu na quality siyo tena. Ndio kwa sababu ulimwengu wa sasa kumekuwa hakupunguzwi. Utalipata TV lile lile kubwa, lakini nde limeandikwa swa pengine Samsung, lakini ndani mashini ina hata halisomeki. Ukapewa wewe kulisoma, kila mtu atalisoma ana, mimi naona kama limeandikwa Samsung, mwingine Semeseng. Hali hiyo mpaka alolitenda ndo aloliwaka lile alolibuni lile jina ndo aweza kulisoma. Hii ni moja katika kupunguza mizani na kupunguza mikiali. Na leo angalia vitu vingi madukani twauziwa, ukaambiwa ah, hii ni grade 2, hii ni grade 3, ni kama ile, hii ni kidogo tu, ile imeshinda kidogo tu. Hapo hapo tumerudi pale pale. Sasa tukiwa katika muamala wa kuamiliana hakuna ukweli, tuna mambo matatu Mtume ametuahidi, yani ametuambia yatawafikia. Kitu cha kwanza, ukhidhu bisinin, mwanzo chaka kitaenea. Chaka chaka, kila mkulima alalamika, kila mtu alalamika chakula hakuna, chaka kitaenea. Na leo angalia, hakuna anayejiproud kwamba kwao hakuna chaka. Ulimwengu mzima walalamikia uhaba wa chakula. Ukhidhu bisinin, watapatilizwa kwa chaka. Si tu washiddatul muan, gharama zitakuwa zapanda, gharama zitapanda. Angalia sisi hapa Kenya, zamani ngalau pia nazi zilikishuka, siku hizi mpaka uzifuatie yu, hata nazi hazishuki tena. Ilikuwa kilobakia nazi tu ndo hushuka, ikatoka mtini kule ikashuka tini, wewe ukaenda ukaitunda. Siku hizi pia mpaka uifuatie. Kwa hiyo hakuna wagema, hakuna tena nazi kupatikana. Subhanallah, angalia maisha yalivyokuwa yapanda. Kila wewe ukiinuka, kila ukiinuka husikia zitu upanda, kila ukiinuka zitu upanda, zitu upanda, zitu, yaani kumekuwa hakuna kisopanda, na zipandao ni zile zihitajiwao. Tatizo zipandao, angalau zingekuwa zipandao ni zitu ambazo kwamba hatuzihitaji, yani ile mukawimati albadan, vile vitu ambavyo kwamba ndio basic katika mahitaji ya mwanadamu ndio wao zipandisha, kwa sababu wajua huna budi, lazima utanunua. Ni unga, ni michele, ni sasa kumeingiliwa na mai ya bure, wao hawatupi, na haya waliokuwa wakituuzia wamekwenda wakayapandisha. Huzengewa tu, huzengewa tu, bado na haya kutawadhia pia nao yatapanda. Bistara usipandishie naye pwani. Lakini haya matatizo ni haya, tuangalieni jamanini, ni sisi wenyewe tunaoyasababisha. Vipi tuamiliana? Vipi twauza bidhaa zetu?
Twauza itakiwavyo, twawa kweli katika kuuza bidhaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita katika soko ya Madina, akaona komu, yani duru la ngano, akatia mkono, akitia ukatoka mkono maji maji. Kamwambia, mbona umefanya hivi? Juu umeweka kavu za ndani. Akamwambia, Rasulullah, zilipata rasha rasha la mai. Akamwambia, man ghashana falaisa, kwa sababu ngano ukiipima na maji, badala upate ni kilo moja utapata nduni ya kilo moja. Mpale imekuwa kilo moja, yani kilo moja plus, yani kilo plus maji. Sasa yale mai sisi saizi gani imetukua? Kwa hiyo imepungua ile kiasi alikuwa kitakiwacho. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikabidi amueleze uhakika wa kudanganya, man ghashana, mwenye kutufanyia kinyume. Ukweli ni hivi, yeye akafanya kinyume, falaisa minna, si katika sisi Waislamu. Subhanallah, yani hata katika Uislamu hafai huyu, lakini na madhara juu yake yasababisha chaka, si tu yasababisha gharama ya maisha kupanda. Leo kila mmoja kazi hakuna Mombasa, na nyumba zimepanda bei. Kazi hakuna, wenye manyumba angalau walikuwa watu wakijenga nyumba kwa sababu kazi ziko. Sasa kazi hakuna, manyumba nayo bei pia ziko pale pale. Ukwambia tukiteremsha, wewe ukiangalia, ukipita leo ukiona nyumba hujengwa, ukisoma lile listi takriban makara mawili, sijui kibali cha nani, kibali cha nani, kibali hawa wote. Subhanallah, fanya yeye zisipande. Wewe ulipa leseni karibia kadhaa, nyumba yako wewe mwenyewe mwagawanyiana, pengine robo yenda kwa serikali. Tarudi tena kule kule nyuma, alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bado la mwisho insha Allah taala, juma lialo tutalikamilisha ili tusipate kucheleweshana. Wallahu wa rasuluhu a'lam.